Ni kuwa ni dream yetu kuwa na mgeni rasmi ambaye amebadilisha tasnia ya wasanii kuitwa wahuni, ya wasanii kuitwa waombaombaji, akabadilisha tasnia ikawa tasnia ya wasanii kuwa matajiri. Ni big inspiration ya vijana wengi. Kila mtu anayeshiriki BSS anataka kuwa kama Diamond. Kila msanii anataka kuwa kama Diamond. Mimi nina historia ndogo na Diamond. Niruhusu niseme. Asante. Diamond namjua kwenye safari yake. Kabla hajatusua anaimba nyimbo yake ya Mbagala. Tulikuwa tunafanya Bongo Star Search. Mimi nilikuwa mkubwa kushinda Diamond. Niseme ule ukweli. Na mandinga na nini na mihela. Diamond tukamchagua aje kuperform BSS kama upcoming artist. Ilikuwa ni show yake ya kwanza ya kuonekana kwenye television na TV. Alikuwa hajawahi kuonekana live hata siku moja. Tukaweka lineup ya wasanii wengi. Kuna wasanii wengine walikuwa wanamzidi ukubwa, sitaki kuwataja. Yeye alikuwa ndio mdogo kuliko wao. Kwa hiyo yeye tulimfanya kama opening act. Unajua ukiwa mdogo wewe ndio unafungua, wale wakubwa wanakuja baadaye. Kwa hiyo sisi Mlimani City pale tukasema wasanii waje kufanya rehearsal saa 9 mchana. Nakumbuka Diamond begi lake amebeba mgongoni, kashuka kwenye, akauliza director wa content akasema, mmesema rehearsal ni saa 9, naweza kuja saa 5? Director alikuwa ni Mkenya, kama kamdharau hivi, akaniambia that kid wants to come at 11, can you believe it? Kamwambia why? Akasema anataka kuwa na muda mwingi wa kurehearse kabla wasanii wengine hawajaja. Tukazugazuga tunaendelea na kazi, akamfuata tena. Can I come? No, naomba. Alikuwa anaongea Kiswahili kipindi hicho, sasa hivi anaongea Kiingereza balaa. Akamfuata tena, akamwambia brother, naomba nije kuperform angalau hata saa 6. Director akamkubalia. Diamond hakuondoka, akakaa pembeni pale na begi yake akatulia. Kwa mwembamba. Saa 6 alipofika tu akaja tena kwenye stage. Naweza kufanya rehearsal? Wale wa crew wakasema, ndogo anasumbua, panda. Diamond akapanda peke yake. Akafanya rehearsal, akafanya rehearsal, akafanya rehearsal na nyimbo zake, akafanya peke yake. Alipomaliza hakuishia hapo, akamfuata tena. Call time ilikuwa saa 3 usiku kwamba tunaenda live on air. Kwa tukamwambia aje saa 1. Kwa hiyo akamfuata tena director, alikuwa anaitwa Alex nakumbuka, akamwambia naweza tena nikaja akafanya rehearsal saa 12. Alex akaniambia huyu dogo anasumbua, what's wrong with him? Akamwambia kwa nini, muulize kwa nini. Akasema sasa zinakuja na dancers. Alafu saa 1 si mnawasha taa, nataka nifanye rehearsal na dancers twende na taa. Dalili ya kuwa na mafanikio, discipline. Akaganda pale. Director akamwambia sawa. Akaja na vijana wake vimevaa suti suti nini, Mbagala didi didi didi. Haya, taa zikawashwa, akafanya rehearsal kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Akatulia backstage akakaa. Kumbuka yeye hakuwa yeye ndio main act. Main act alikuwa wasanii wa Uganda na wengine wa Tanzania. Yeye alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo alikuwa ni curtain riser. Kafanya mazoezi yake na wale wa dancer proper, karihasi na taa, kapiga ile show yake. Hakuna mtu main act, wale main act ambao walikuwa ni wakubwa kumshinda hawakuja kufanya rehearsal kabisa. Yaani wao waliingia saa 2:30 wakakaa backstage. Wanajiona wao wakubwa. Boy was already sitting there waiting for his time. Makofi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii hichi nilichokiongea Nawafundishaga washiriki wote wa BSS kuwaambia siri ya mafanikio ya msanii ni discipline, nidhamu, perseverance, passion, knowing where you want to go. Kabla sijamalizia hapa, Diamond ni msanii ambaye alipitia mambo mengi. Ni msanii ambaye redio zote zilikuwa hazipigi nyimbo zake. Diamond ni msanii ambaye amefanya watu walipwe pesa nzuri. Watu walikuwa wanalipwa 100,000, 150,000 au bure. Kama hutaki kuitwa kwenye matamasha, nyimbo zako hatupigi. Fanya bure au nyimbo zako hatupigi. Huyu ni revolution. Diamond akasema hapana, mnanilipa, zimeni. Leo Diamond akawa amerekodi miziki zake kwenye CD sijui nini zile nini, akawa wanasimama Ubungo wanaweka kwenye mabasi, wanaweka kwenye basi. Leo Diamond anamiliki radio station, TV station. Huyu ni mtu ambaye alikuwa banned na redio karibu zote na TV karibu zote, akatusua. Look at him now. Ninaweza nikamwongelea, kusema ukweli, ni mfano wa kuigwa kwenye tasnia ya sanaa. Wewe Diamond kuwepo hapa leo, hawa watoto kwanza nilivyompigia simu alipokubali nilikuwa sijaamini. Lakini kwa sababu najua historia yake ya discipline, aliposema madam nitakuja, niliamini kwa sababu ana hiyo discipline and he was here on time. Despite ukubwa wake, huyu ni mkubwa Afrika nzima. Kuna watu duniani hawajui Tanzania, wanajua Diamond. Hiyo ni for sure. Thank you Diamond for being here. Karibu sana. Naweza nikaongea mpaka kesho, lakini umetuheshimisha sana. Wewe kuwa hapa ni jambo kubwa sana. Wewe ni mgeni rasmi bora sana kuwepo hapa. Asante sana. Karibu.
Kamanda ana mtu kama sio kweli.
Ah, yule jamaa yule. Ah, safi safi anazingua wewe.
I play so my God.
Nashukuru. Habari za usiku mabibi na mabwana. Kwanza kabisa
Baba DJ, thank you. Najua sasa hivi unatakiwa umlete mgeni rasmi kwenye stage, uzungumze kidogo na umlete, lakini kabla ya hapo kuna kazi ambayo umekuwa ukiifanya kwenye jamii kwa muda mrefu na wapo watu ambao wanaona. Leo kuna surprise kutoka kwa shirika moja linaloitwa Foundation.